Mimi niseme machache na baadaye nikukaribishe usalimie na kuzungumza kidogo. Kwanza, chama chetu kimekuteua pamoja na mgombea mwenza kwa sababu ya sifa zako na uwezo wako wa kuongoza. Kimekuteua kwa sababu ya uchamungu wako, utii wako na msimamo wako kuhusu maslahi ya taifa letu. Mkutano mkuu wa CCM uliokupitisha kwa 100% umezingatia rekodi yako ya utumishi ndani ya serikali kwa zaidi ya miaka 20. Tangu ukiwa mbunge na baadaye naibu waziri na waziri wa wizara tatu mbalimbali, lakini wizara ambayo umeacha alama ya kudumu ni wizara ya kujenga miundombinu ya barabara na madaraja. Wewe ni mtu wa watu. Wewe ni mnyenyekevu. Wewe ni kimbilio la wanyonge. Wewe ni kiboko cha mafisadi na wala rushwa. Kuna siku ulisema kwamba, nadhani kwa utani au sijui kama ulimaanisha kwamba mimi mkali kuliko wewe, lakini wewe mtu wa huruma sana. Ni mkali kwa maovu, ni tishio kwa mabeberu. Tanzania chini ya uongozi wako si shamba la bibi tena. Mwaka huu wa uchaguzi tutasikia mengi na tutakuwa na wagombea wa aina nyingi na tutapata misamiati ya kila namna. Nimeshasikia msamiati wa kazi na bata. Sasa sijui wanafanya kazi wakiwa na bata au wanafanya kazi wakichinja bata au wanafanya kazi wanalala na bata au wanafanya kazi wanatumikisha bata. Hiyo nawaachia nyie. Ninachowaomba wana CCM, tusipoteze muda na maneno ya kejeli na mizaha. Sisi ni watu wa kazi kwa maendeleo na ustawi wa taifa letu. Kuna wakati nilikuwa nafanya utani, leo natamka si utani tena. Mitambo ya ushindi imewashwa rasmi leo. Muda wa kutesti mitambo umeisha. Na mitambo hiyo tumekabidhi jumuiya zetu za Chama cha Mapinduzi. Kazi ya kutafuta kura, kuzilinda na kulinda wapiga kura na kuhamasisha wapiga kura, nyumba kwa nyumba, kitanda kwa kitanda, paa kwa paa, tunawakabidhi umoja wa vijana wa CCM. Vijana oye! Haya.
Mitambo hii ni ya kisasa, inahitaji mafuta, inahitaji ukarabati, inahitaji maji ya kupozapoza kama ikipata joto. Kazi hiyo ni ya akina mama wa CCM. Mama Kabaka yuko hapa, Mama Samia mmemsikia. Akina mama oye! Na kwa taarifa yako ndugu mwenyekiti, kiwango cha akina mama waliojitokeza kuwania nafasi mbalimbali za uongozi kupitia CCM kimeongezeka maradufu. Kwa hiyo akina mama wa Tanzania chini ya uongozi wa CCM sasa wanajiamini na wako tayari kukipa chama chetu ushindi. Iko kazi nyingine kuhusu hii mitambo. Lazima mitambo iwe na muendeshaji, dereva wa kushika breki kwenye mteremko na kuongeza moto mlimani, dereva wa kufuata masharti ya barabarani ambaye hatoi rushwa kwa polisi wa barabarani, dereva wa mwendo kasi. Siku 60 na kitu ni moto kwenda mbele. Tunawakabidhi Umoja wa Wazazi Tanzania. Wewe mwenyekiti utafanya kazi na kujua, siwezi nikakwambia tulia kwa sababu si tabia yako, lakini nakupa uhakika ushindi wa mwaka huu ni wa kishindo kikubwa. Tutashinda nafasi za kutosha. Tutashinda nafasi za kutosha za udiwani na tutaongoza halmashauri zote nchi nzima. Tutakuwa na wingi wa wabunge kwenye Bunge la Jamhuri ya Muungano. Tutakuwa na wawakilishi katika Baraza la Wawakilishi wa kutosha. Tutashinda urais wa Zanzibar mapema. Kwa nini tuna uhakika huo? Kwa sababu tumefanya kazi. Hatujafanya kazi na bata, tumefanya kazi na Watanzania. CCM si chama cha kufanya kazi na bata. Tena bata wachafu usipokuwa makini. Chama kinafanya kazi na Watanzania. Uko msemo mwingine mtausikia kwamba eti utapigiwa kura na vitu, eti utapigiwa kura na madaraja na ndege na vivuko na mahospitali uliojenga na mashule, eti utapigiwa kura na umeme wa vijijini na maji. Watu watakupigia kura kwa sababu vitu hivyo umevifanya kwa jasho lao. Miradi yote umeitekeleza kwa kodi zao. Hao uliofanya nao kazi hizo za vitu hivyo kwa maendeleo yao watakupigia kura.
Madaraja hayajijengi, yanajengwa na Watanzania. Mashule hayajijengi, yanajengwa na Watanzania. Na ndugu mwenyekiti, bila madaraja, bila reli ya mwendo kasi, bila umeme wa kutosha, bila elimu kwa watoto hasa wa maskini, bila uhakika wa chakula, bila uhakika wa afya, bila uhakika wa usalama na amani, bila kuwepo upendo na mshikamano wa Watanzania, hakuna Tanzania. Umefanya kazi na watu, utapigiwa kura na watu, utawaongoza watu, na we si king'ang'anizi. Hii ni temu yako ya mwisho. Wewe sio mwenyekiti wa CCM wa kudumu, wala sio rais wa Jamhuri ya Muungano wa kudumu. Unafuata kwa vitendo nyayo za baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Kazi ya usultani kwenye vyama waachie unaoshindana nao. Kazi ya kubadilisha rangi ya vyama kila mwaka waachie unaoshindana nao. CCM ni chama cha uongozi. Unashindana na vyama vya uchaguzi. Baada ya kusema hayo machache, kwa sababu mitambo imewashwa, niache akiba kidogo.